Ninawaheshimu wagombea wenzangu wote, tunawasiliana nao vizuri, wananishauri, napokea ushauri wao, na ninawaomba kwamba tuungane pamoja. Na ndio maana wakati wa kwenda kuchukua fomu mlimuona Deo Ngalawa, nimekaa naye kwenye usafiri mmoja, si ndio jamani? Na alishiriki katika kuniombea kura, lakini na wenzangu wote ambao tuligombea nao walishiriki. Kwa hiyo mimi naomba mnisaidie, tuungane Wanaludewa, tuimbe wimbo mmoja, sawa jamani? Tukishaungana, na mimi ndio maana kauli mbiu yangu inasema umoja na kazi kwa maendeleo ya Ludewa. Kwa hiyo na mimi tukiwa tumeungana ni rahisi kuweza kutimiza malengo yetu. Kwanza kabisa tutaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi mwaka 2020 2025. Imeainisha mambo mengi, mambo ya msingi ambayo mimi mtoto wenu nikienda kuyasimamia na kuwa mfuatiliaji na mdadisi serikalini, naamini wilaya yetu itapata maendeleo. Najua changamoto kubwa sana ya Ludewa. Bahati nzuri nimefanya mikutano kwenye kata zote 26. Licha kuwa nilipita bila kupingwa, nimekwenda ziara kwenye kata zote 26. Nimesikiliza wananchi, changamoto zao, nimeshuhudia kwa macho baadhi ya changamoto. Kwa hiyo nikichanganya na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na hotuba za Mheshimiwa Rais na maoni ambayo mtaendelea kunipa, tutatoka na kitu kizuri ambacho kinaweza kutusaidia Ludewa yetu kusonga mbele. Katika hili kuhakikisha tunaboresha sekta ya uvuvi kwenye Ziwa Nyasa, ili na sisi wale samaki waweze kutoa mchango katika kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja, mwanaludewa mwenzetu, kipato cha halmashauri na pato la taifa. Haya ma fish cages, ule ufugaji wa samaki, wenzetu Malawi wanafuga samaki, lakini sisi wale samaki tunategemea namna Mwenyezi Mungu alivyoumba, si ndio jamani, na kuweka wale samaki.
Zaleni wenyewe.
Kumbe tunaweza tukafuga samaki tukawapata samaki kwenye viwanda.
China.
Kwa hiyo sisi hapa kuna wataalamu wengi ambao wako kwenye vyuo mbalimbali, vyuo vikuu. Tusaidiane katika kuelimisha wazazi wetu, wanaludewa wenzetu, tunavyoletewa hivi vitu kama mbegu za miogo, kama mbegu za korosho, mbegu za kahawa, miche, si ndio jamani? Tupokee vizuri, tusishike lile zao ambalo tumelizoea la mahindi, tujaribu na njia nyingine ili kuongeza kipato cha mtu na mtu na pato la wilaya yetu. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaonesha kwamba Itoni, Ludewa, Manda, kutoka Lusitu mpaka Njombe pale pana kilomita 63 pale rami ya Songea. Kutoka pale mpaka Mawengi zile 50 ambazo serikali imetujengea rami. Kwa hiyo serikali, ilani ya uchaguzi inaonesha itakamilisha ile barabara kutoka Itoni mpaka Manda bandarini kwa kiwango cha rami. Lakini vile vile pale Mkiu, Mundindi, Amani mpaka Mavanga na Madaba, ile na yenyewe inapigwa rami. Na vile vile kutoka pale Amani kupita Ibumi kwenda Nkomang'ombe kilomita 70 na zenyewe zitapigwa rami. Ilani inaonesha miaka hii mitano. Kwa hiyo ni sisi wanaludewa kushikamana, kushirikiana na mimi mtoto wenu kufuatilia serikalini kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi inatekelezwa kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo nimepita maeneo yote, hata kama sijataja hapa. Kuna mtu wa Lupanga nimemsikia, si ndio yupo? Pale Lusala kuna barabara yao moja inaenda kutokea Luvuyo, walinionyesha kiboresha miundombinu ya barabara. Hii ndio itakayofungua na sekta zingine.
Naitwa Eliusta Filikunjombe Haule, ni mwanachuo toka chuo cha ubaharia kilichopo Posta. Lakini pia kwa asilia mimi ni mwanaludewa. Siku ya leo nimefurahi sana kukutana na wanaludewa wenzangu ambao wengine ni wanavyuo, wahitimu ya vyuo, lakini pia wanaludewa wengine ambao shughuli zao pia ziko hapa Ludewa. Tumekutana na mheshimiwa mbunge, tumekuwa tukiwasiliana naye mambo kadhaa kadhaa ambayo ni fursa kwa jamii ya Ludewa. Kuna swala ambalo tumeongelea, swala la meli na swala la bandari ya Ludewa. Hii kwa namna ya pekee nimeona itakuja kuinua soko la uvuvi. Tutakuwa tuna fish cage ambazo zinaweza zikasaidia mambo mbalimbali, lakini hata mambo ya usafirishaji, barabara ambayo inaendelea Kurekebishwa kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyosema. Tunaona hii itakuwa ni fursa ya pekee kwa sisi wananchi wa Ludewa na sisi kama wasomi ambao tuko katika eneo geni la Dar es Salaam tunajipanga. Huu mpango ni mahususi kwa ajili ya sisi kurudi Ludewa tukiwa na maendeleo, ili elimu zetu ziwe kama fursa za kuwasaidia wazazi wetu, shangazi zetu, wajomba zetu ambao hawakupata nafasi ya kuja hapa. Kwa siku ya leo tumekusanyika ili sisi tutoe chachu au sisi tutoe fursa mbalimbali za kwenda kutatua matatizo mbalimbali kupitia elimu zetu, kupitia taaluma zetu na lakini pia kupitia mawazo yetu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona kwa pamoja tutafika mbali.
Majina yangu naitwa Alexander Alfred Mhagama. Mimi ni mkurugenzi wa Msamaria Eye Center. Tunashughulika na matibabu ya macho. Lakini pia ni mwenyeji wa Ludewa, ninaishi Dar es Salaam. Nafanya shughuli zangu Dar es Salaam na pia Tanga, lakini pia ni mdau wa maendeleo na ni mzao wa Ludewa, kijiji cha Ludende. Niseme namna pekee itakayotupeleka Ludewa kwenda mbele ni kuondoa mentality ya kufikiri kwamba mbunge ndo anayefanya kazi zote za maendeleo Ludewa. Lipo tatizo la watu kusimama pembeni na kusubiri kwamba tuone atafanya nini. Mimi niseme tukishare idea kwa maana ya wataalamu wengi waliopo wa tasnia, wa idara mbalimbali, tukifanya kazi vizuri kushirikiana na mbunge, possibility ya kupata maendeleo Ludewa ni kubwa sana. Lakini jambo lingine ni ubinafsi, selfish spirit. Hii ni shida kubwa sana. Wengi wameshindwa kwenda mbele wakiamini kwamba Mhagama akionekana kuwa jirani na mbunge anautaka ubunge. Wakati mwingine hata na wabunge wenyewe wanakuwa wanawaogopa watu kwamba mtu akijitokeza kwa ajili ya kwenda kusaidia maendeleo anaanza kumtenga yule mtu, anasema kwamba huyu akiwa jirani anautaka ubunge. Kwa hiyo mazoea ya aina hiyo yanachelewesha Ludewa. Ludewa anataka umoja. Mtu akija kwa ajili ya kuleta maendeleo apewe baraka zote na asaidie wilaya ya Ludewa kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo yoyote hayaji kwenye wilaya au kwenye jimbo hata kwenye mkoa bila barabara. Barabara ya Ludewa ilikuwa ni kitendawili. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, angalau ameshikia bango, ile barabara angalau inaanza kwenda vizuri, lakini bado changamoto ya barabara wilaya ya Ludewa ni kubwa. Tukiwa na maana tukifunguka kwa barabara ile kubwa ya kuelekea Njombe Ludewa, tuna barabara nyingine za kuingia kwenye kata na maeneo mengine bado pia ni changamoto. Kwa pamoja na Mheshimiwa Rais kuwa na nia kabisa ya kuhakikisha barabara ile inatoboa ya Ludewa ya Njombe Manda, lakini kuna barabara nyingine kwamba kama mkulima talima kutoka kule vijijini aje kwenye barabara kuu nako ni changamoto. Kwa hiyo tunashukuru kwa barabara, lakini pia kuna mambo ya afya, kuna shule kama Mbongo, shule ya msingi Mbongo imekuwa na changamoto kubwa sana, na kwenyewe wanaludewa tumeungana kwa ajili ya kushughulika na shule ya Mbongo. Kwa hiyo yako mambo mengi mengi ya kufanya, lakini hatuwezi kumwachia mbunge peke yake.